It is too narrow hata magari mbili kupitana.
It is hata si siri, wewe unajua.
Asante sana memba ya media. Asubuhi ya leo tumeamuka hapa sehemu hii ya Menengai West ambapo tunakaribia the boundary between Rongai na Nakuru West, ama tukisema ward Menengai West na London, na tumekuwa na challenges. Nakumbuka a few weeks ago tulikuwa pale Olivine kwa challenge ya barabara, na hii barabara ya hapa Midas tulikuwa tumesema ilikuwa na shida, na tunamshukuru Mheshimiwa Arama ya kwamba wakati aliposikia tukipiga kelele, hii barabara huwa inaenda round hivi within Highridge Estate, inarudi inatokea pale mbele karibu na AIC ama pale karibu na kwa takataka pale Gioto, na akaona ni vizuri kama hii barabara angefanya iwe kama loop road, watengeneze end to end kwenda round, ili wakaji wa sehemu hii ya juu ya hapa Highridge waweze kuenda nyumbani barabara ikiwa nzuri, manake wengi walikuwa wanawacha magari zao hapa katika vituo ya mafuta, especially saizi vile imenyesha. We want to say a very big thank you to Mheshimiwa Arama for being considerate to his neighboring constituency. As you remember, a few weeks ago wakati tulikuwa kwa ile barabara ingine pale Olivine, tukamuuliza mjumbe wetu aweze kuwajibika na take charge ya mabarabara, lakini hajulikani pahali ya aliko. Tumejaribu kumtafuta kila pahali, haonekani. Kwa hivyo tumeona wacha tutumie hii mtandao kumjulisha ya kwanza ya kwamba anahitajika kuwajibika afanye kazi yake. Kwa county government kuna contractor alikuwa amepatiwa kazi ya pale Olivine, lakini inaonekana pia huyo contractor kidogo ni kama ako na challenges, so I think next week or beginning of January, the Department of Roads pale kwa county wamesema they will call him aje atuambie kama ameshindwa na kazi ama imekuwa ni vipi, because hiyo kazi alifanya tu grading siku moja na akaondoka. So kwetu tukiwa wakaaji wa hapa Menengai and Rongai, we are very very grateful to the Honorable Samuel Arama. So we want to wish him, Mheshimiwa Arama na wakaaji wetu wa hapa Menengai, Rongai na neighboring Nakuru West, we want to wish them a happy happy new year and a prosperous 2026. Na nimwambie mjumbe wa Rongai, bado uko na kazi ya kufanya kwa hiyo kipindi imebaki. Amuka ufanye kazi kwa hiyo miezi imebaki, uko na mshahara ya kama mwezi 12, ili tukikupeleka nyumbani 2027 angalau usema hata kuna kakitu uliweza kutufanyia. Asante sana.
Kwa majina naitwa Josephat Araka, ni chairman wa Highridge Estate. Kwanza ninawashukuru sana. Nimekuja kuangalia hii project iko hapa yenye inaendelea, yenye ambaye inasimamiwa na mheshimiwa wetu Honorable Samuel Arama, Nakuru West Town. Ni barabara inaendelea ambaye ni watu wengi sana kwa estate wanashukuru sana na wanangojea. Kusema kweli, hii barabara imekuwa inatusumbua sana sababu ya drainage. Tulipeleka malalamiko yetu kwa Mheshimiwa Arama na Arama mwenyewe akaitikia, amekuja drainage hapa atutengenezea drainage hapa. Kitu tulikuwa tunahitaji sana sana ni drainage, na hiyo drainage ndio saizi inaendelea kutengenezwa na tunashukuru. Tulikuwa tumempelekea ripoti ambaye Highridge Estate walisema ni gift ya Christmas ambaye amewafanyia, na tukianza mwaka mpya ambaye leo ni tarehe 30, kuanzia tarehe 1 tunaona kazi inaendelea vizuri. Kwa hivyo tunachukua hii gharama, tunashukuru sana kama wana Highridge Estate, tunashukuru sana sana kwa hii barabara ambayo imekuwa imekituharibikia kwa muda mrefu. Kitu ile tunahitaji kabisa ni drainage, tunahitaji drainage mzuri. Hii barabara itatusaidia sababu watu wengi wetu hapa wamebarikiwa, wako na gari. Most of the time mvua ikinyesha huwa barabara inabebwa inaenda.
Lakini sasa vile wameanza na drainage ambaye ni mzuri kabisa vile tunaona hapa, hivyo ndio itatusaidia drainage ikiwa mzuri. Hapa ni Nakuru Town West ambaye inasimamiwa na Mheshimiwa Honorable Samuel Arama, MCA wake akiwa ni Bwana Gatuso. Ikiwa at the boundary, hii barabara by the way ndio iko kwa boundary.